Waandishi wa habari, kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wangu ambao ulikuwa ni wa muda mfupi, lakini mmefika. Karibuni sana waandishi wa habari pamoja na wahariri wa vyombo mbalimbali ambao tumekutana hapa Hai. Jambo ambalo ni kubwa ambalo niliwaitia hapa ni kuipongeza halmashauri yetu ya wilaya Hai kwa kupata hati safi. Hii kupata hati safi ni jambo kubwa na ni jambo la heshima kwetu ambalo limefanywa na sisi madiwani wa CCM ambao tumeisimamia vizuri halmashauri yetu, lakini pili, usimamizi mzuri wa mkuu wa wilaya na uongozi mzuri wa utendaji mzuri wa afisa masurufu wa wilaya ambaye ni mkurugenzi. Wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri ambayo imepelekea fedha zile ambazo tulizoea kwamba zinavuja na kuharibu na kwenda sehemu ambayo sio, lakini sasa hivi fedha zile zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo ya wananchi na watu wetu wamenufaika kwenye jambo hili. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo la heshima sana. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya madiwani wa CCM nimeona kwamba niwaite na niwapongeze wataalamu wetu wote, nimpongeze mkurugenzi, nimpongeze mkuu wa wilaya, lakini na wananchi wetu wa Hai kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wametupa mpaka kufikia hatua hii nzuri. Kwa hiyo kwenye hili ndio jambo ambalo nilisema kwamba niwaite, niwapongeze, ipongeze halmashauri na nimpongeze mkurugenzi pamoja na mkuu wetu wa wilaya kwa kazi kubwa nzuri ambayo aliyoifanya na madiwani wenzangu wote kwa pamoja. Kwa hiyo niwakaribishe kama kuna maswali au jambo lingine lolote tuweze kuzungumza.
Katika vikao vya madiwani tumeona pia kuna nafasi ya mbunge ambaye huwa anaingia kama mwakilishi wa wananchi. Yeye pongezi hizi mbona haujazitoa kwake?
Nakushukuru sana mwandishi. Niseme mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Hai, mimi tangia nimekuwa diwani sijawahi kumuona mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai kwenye jambo lolote la kimaendeleo au la wananchi wa Hai, wala kwenye kushiriki kikao cha aina yoyote, iwe ni kamati au baraza la madiwani. Sijawahi kumuona kwa miaka miwili ambayo nimekaa pale halmashauri mpaka sasa hivi. Mheshimiwa mbunge hajawahi kujitokeza kwenye mkutano wowote wa wananchi. Mheshimiwa mbunge hajawahi kushiriki baraza lolote la madiwani wala kikao chochote kinachohusiana na wananchi wetu. Kwa hiyo kwenye hili niseme wazi kabisa kwamba jimbo la Hai ni kama vile hatuna mbunge, kwa sababu mbunge wetu hajawahi kuonekanika mahali popote. Na ili kupata ushahidi mzuri na ninachokiongea, ni vizuri mkapitia kwenye ofisi ya mkurugenzi mkamwomba daftari la mahudhurio kwa miaka miwili, kama mtakaa muone jina la mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Hai halipo. Hajawahi kabisa kushiriki kikao chochote cha baraza la madiwani. Kwa hiyo kwenye sifa hizi za kupata hati safi, mimi niseme kwamba tangia sisi tumeingia madiwani wa CCM tumefanya kazi kubwa nzuri ya kushirikiana na mkurugenzi na wataalamu wetu. Ndio maana mnaona matokeo makubwa na mazuri kwa halmashauri yetu ya Hai, na tutaendelea kufanya hivi hivi kwa jinsi ambavyo wananchi wametuamini na kuirejesha CCM ndani ya wilaya Hai.
Tumeona kuna picha za wananchi ambazo wanaonyesha kusikitika pamoja na huyo ambaye unasema huwa hashiriki kwenye hivyo vikao. Hilo unalizungumziaje?
Picha zinazoenea kwenye mitandao ambayo nimeiona kwenye ukurasa wa Malisa na nyingine ambazo zinaenezwa na katibu wa mbunge si za kweli. Hakuna mwanamke wa Hai ambaye amejitokeza na kumpongeza mbunge au sijui kuhuzunika na mbunge wetu ambaye hatujui mahali alipo. Jambo hili si la kweli. Wananchi wengi na wanawake wengi wa wilaya Hai kwa sasa hivi wanatusapoti sisi ambao tunawasaidia kulia kwenye shida zao. Lakini swala la mbunge, hata leo ukipita pale Hai ukauliza kwamba wanawake wa Hai kwamba mheshimiwa mbunge wetu yuko wapi, hawajui mahali mbunge alipo. Kwa hiyo hawa wanaitwa kwamba ni wanawake wa wilaya Hai ambao wametokeza kumpongeza mbunge si jambo la kweli. Kwa hiyo jambo hili mimi nilikanusha tu kwamba niseme sio wilaya Hai, sababu hata picha zenyewe ukijaribu kuangalia ni picha za kuungaunga ambazo hazijulikani kwamba zimepigwa wapi. Kuna moja ambayo inaonekanika kwenye nani ya katibu wa mbunge kwamba ukiangalia ile picha inaonekana kabisa kwamba kuna vijana wa kiume ambao wamesimamishwa mahali ambao wanaitwa ni wanawake wa Hai. Kwa hata uongo mwingine tu namna ya kutengeneza, wenzetu wameshindwa hata namna ya kutengeneza. Kwa hiyo jambo lile sio jambo la kweli, ni jambo la kutengeneza, ni jambo la uongo, ni jambo la hovyo. Kwa hiyo si kweli lile jambo kwamba ni la wilaya Hai.
Na ripoti ya CAG pia ndio imetoa nafasi ya kuona kwamba halmashauri ya Hai imepata hati safi. Je, unakubaliana na yote anayofanya CAG?
Mimi kwanza nimpongeze sana ofisi ya CAG. Ofisi ya CAG imefanya kazi kubwa, kazi nzuri sana ya kufanya ukaguzi ambao umepelekea kuweza kujua kwamba fedha zetu wananchi ziko wapi na zinatumikeje. Ofisi ya CAG ndio tu ambaye amefanya kosa moja la kuita bunge kwamba ni dhaifu. Lile ni kosa ambalo binafsi hata mimi sikubaliani nalo hata kidogo. Mheshimiwa Spika alipotoa msimamo wake kwamba taarifa ya CAG iko sahihi, lakini maneno ya CAG kuita bunge kwamba ni dhaifu ndio maneno ambayo hayakubaliki na ambayo hata mimi mwenyewe siyakubali kwamba bunge si dhaifu na wala bunge halijawahi kushindwa kuisimamia serikali. Unapolitaja bunge unataja si wananchi, unapolitaja bunge unamtaja Mheshimiwa Rais, unapolitaja bunge unamtaja Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo bunge limetubeba sisi wote. Kwa hiyo unaposema ni dhaifu kwamba na sisi tuliwachagua watu ambao ni dhaifu.
Kwa bunge halijashindwa kwenye kazi ile. Bunge huwa CAG anapopeleka taarifa yake, wabunge, bunge linaenda kuifanyia kazi, na tumeona kwamba kazi kubwa nzuri ambayo imefanyika na bunge letu. Kwa hiyo kulitukana bunge, kuliita kwamba ni dhaifu, binafsi mimi sikubaliani na hilo. Ila taarifa ya CAG ni taarifa safi ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi. Ila maneno ya CAG hayakubaliki. Mimi nadhani tu kwamba awaze kiutu uzima kwamba hatua nzuri za kuweza kuchukua kwenye hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi. Kama balozi wa Javel G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.